Ustaarabu na hali ya utulivu miongoni mwa wanajamii wa visiwa vya Zanzibar umeelezwa kuwa ni chachu inayopelekea wageni wengi kuendelea na kuipenda kutembelea visiwa hivi. Mbali na shughuli za utalii, lakini makundi ya jamii mbalimbali kutoka nje ya nchi hufika visiwani humu.
La ilaha
Hii sio burudani, mtazamaji wa KTV TZ Online, bali ni miongoni mwa ibada ikisomwa na wageni hao kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kutoka Tarikatul Al-Naqshbandi kutoka nchini Uingereza, ambao umewasili nchini kwa ziara ya siku mbili, lengo likiwa ni kutembelea Tarikatul Al-Naqshbandi Al-Islamia ya Zanzibar, pamoja na mambo mengine, bali pia kuimarisha uhusiano miongoni mwa jamii hizo.
Alhamdulillah, I'm very happy to come here.
Nina furaha sana kuingia visiwa vya Zanzibar.
And the way
Mungu awabariki wote kwa ukarimu wenu. Nilifurahishwa sana baada ya kusikia kuwa idadi kubwa ya wakazi wa kisiwa hiki ni Waislamu na ni watu wenye upendo mkubwa. Hicho ni miongoni mwa vitu vilivyonifurahisha sana sana sana.
Ugeni niaba yake ni kuja kushirikiana na Manaqshbandi na watu wa tarika zote wa kisiwa hichi cha Unguja na kuwazuru mabwana wakubwa waliozikwa hapa na kuiombea dua nchi na kuwaombea dua watu wote wa Zanzibar, Tanzania na Afrika Mashariki. Na ugeni huu haujaja hapa, umeanza kupitia Uganda, ukaenda Nairobi, ukafika Mombasa, umekuja Zanzibar, utaelekea Arusha, ikisha utamalizia ziara yake Dar es Salaam.
Tumefurahi kujua na wageni hawa katika nchi yetu ya Zanzibar na walillahi alhamdu, naamini dua yao itatuvusha sote Wazanzibari na Watanzania na dunia kwa ujumla katika mavusho yaliyokuwa mazuri kabisa. Man la yashkuru qalil la yashkuru kathir wa man la yashkuru an-nas la yashkuru Allah. Nawashukuru sana sana sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, na washukuru wageni pia ile hamu tu kwamba sisi tunataka tuende Zanzibar kwa ajili ya kufanya ziara na kuwaombea dua Wazanzibari. Si jambo dogo Sheikh. Hili ni jambo kubwa, na ndio maana Allah amemleta leo kwenye ndege. Alikuwa na Sheikh Othman Maalim. Sheikh Othman alikuwa anatoka Nairobi, lakini tukawa pamoja na tumejoin mpaka sasa tuko pamoja.
Tuna furaha kubwa kuwapokea wageni ambao ni wageni maarufu sana, wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi kama Waislamu wa Zanzibar na Tanzania kwa kuifanyia kazi hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba mgeni anapokuja mpeni ikram. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, yeyote ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho basi amkirimu mgeni wake.
Mwenzetu Saleh Albadawi, kijana wa Tamaman, amehudhuria mapokezi haya na anatujuza kinachoendelea kuanzia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Sheikh Abeid Amani Karume, na hapa ni katika makaburi yaliyopo kwa Bakathiri Ukutani katika mtaa wa Mkunazini mjini Zanzibar.
Ziara yetu ilikuwa ni ziara adhim kabisa, ambapo jana tumetoka airport, halikadhalika tukaweza kufika kwa Sheikh Salim Mardhia, halikadhalika tukaweza kufika pale msikiti wa Tanwir ulioko Mel 5, na leo ni kwamba tumefanya ziara kwa Sheikh Bakathiri, halikadhalika msikiti mkuu wa Malindi, na tukamalizia hapa katika eneo hili la Bamnara.
Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.